Serikali ya kaunti ya Kisumu kupunguza viwango vya uharibifu wa maji vimepigwa jeki baada ya mamlaka ya huduma za maji ya Ziwa Victoria kukabidhi kampuni ya usambazaji maji ya Kisumu vifaa mbalimbali vya kutumika katika kudhibiti uharibifu huo. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, waziri wa maji Judith Oluoch alisema changamoto kubwa imekuwa kuzuia maji yasiyopimwa kutumika kiholela, akitaja hatua hiyo kuwa ambayo imesababisha hasara ya mamilioni kwa serikali ya kaunti na hata kampuni za maji. Kauli yake ikiungwa mkono na naibu gavana Mathias Owili akiwapa changamoto shirika la Kiwasco kuhakikisha kwamba uharibifu huo umepunguzwa hadi chini ya 20% kwa kutumia vifaa hivyo. Kwa upande wake, afisa mkuu wa mamlaka hiyo Rose Kemunto ameelezea kuhusu mipango ya mamlaka hiyo kuwaunganisha wakazi zaidi na huduma za maji kupitia miradi mbalimbali.
There is a lot of wastage out there, and it is something we experience along the road and construction that is ongoing. And we call upon our people to take note of this and stop the wastage.
We are looking forward to having this equipment, and we believe that this will help us come down to less than 25% as required by the regulator.
As we do this, we want to ensure that the county government of Kisumu and its environment is connected to sewer and the water supply system.
Non-revenue water, okay, is basically water that has been treated, literally. And so losing it in the course of the distribution is a huge loss, not just to Kiwasco, but also to other companies who are probably along the line, that is supposed to be supplied with water.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka kaunti